Leo Mr. Nice ametujia na surprise kubwa sana. Hii surprise lazima tuifanye hapa.
Okay.
Turuhusu kuwaonesha mtoto wako.
Oh.
Mwite
Colin.
Leo Mr. Nice tumekuja kumpokea. Kumbe Mr.
Colin njoo.
Nice kapokelewa na mtoto wake.
Baba.
Alafu mtoto wake mtu mzima kabisa. Kwa hiyo this is very respectful.
Jamani, huyu ni kijana wetu, anaitwa Colin Nice Mkenda. Wewe bwana.
Ongea neno kwa sababu leo
Baba zako ndio hao. Bwana babako Dudu Baya.
baba yako Dudu Baya umemuona?
Huyu uko naye Kenya au kule?
Yuko hapa.
Hapana, yuko hapa.
Yuko hapa. Unaona amevaa bendera ya Tanzania.
Mbona nikija kule Kibango sijakutana?
Alikuwa chuo.
Yuko Chai, karibu ongea neno lolote kwa sababu ya legacy ya baba yako aliyoacha. Huyu ndo Takeo Master, amebadilisha mziki na kuuvusha kwenye zama zake. Karibu.
Kwanza nafurahi kwa ujio wenu, maana nimetoka kumchukua mzee hapa. Kwa hiyo nashukuru pia kwa sijui hata nisemaje. Yaani na furaha kwa sababu ya na furaha sijui niseme nini, lakini nashukuru kwa kila kitu.
Hajawahi kuongea.
Mimi nakupongeza mzee wangu kipindi umeanza mziki. Mimi namuitaga the legend, hata ukimwambia ukimuuliza kwenye meseji zake atakuonyesha.
Dingi vipi?
Kwa hiyo mimi mtegemee tu kitu kizuri hiyo tarehe 10.
10, tarehe 10.
Ya, mtegemee tu kitu kizuri, hajai kutuangusha kwenye familia yangu.
Alafu wewe kumbe ndo nimeshagundua ndo unatunza hela za huyu mzee, kwa sababu kuna siku sikiliza, kuna interview huyo anasema watu wanasema eti nimefulia, kumbe mimi na watoto, kumbe huyu ndo mwasibu.
Kwa hiyo msubiri tu hivyo.
Ila mimi nafurahi kuona sisi wasanii, Madia na binti yake mkubwa, kuna kijana mkubwa, mimi niko na Maria na Wile hivyo watoto.
Na tumemuomba Dudu Baya. Madia amemuomba Dudu Baya ahakikishe tarehe 10 amuone Wile kwenye stage. Sisi ni wazazi.
Kwa Madia atamfuata kuko bichi Wile. Kwa na nyinyi mjipange na badi mfuate Wile.
Kwa nini Dudu usimfuate?
Plani ya hii show nzima namna ambavyo ilivyo. Unajua wakati tunaimba sisi tunaimba tukiwa watoto, yani tuko madogo fulani.
Yeah, sure.
Sasa hivi tunaimba tukiwa tuna watoto. Sasa nilipata wazo baada ya Sogi alinipigia juzi, bwana, kwa mara ya kwanza nafurahi bwana, naenda kwenye jukwaa naimba, mtoto wangu kasema anakuja kuangalia show.
Yeah.
Kwa hiyo nikapicha ya sisi hapa kwanza, Dudu nikagundua na mtoto wake mkubwa tu, Duli na mtoto wake mkubwa tu, Chege, si wote sisi, nikatengeneza mazingira kwamba kwa nini pale mbele tusikae na familia zetu, baba, mama, mtoto au bibi, babu, yani familia zile ambazo zilikuwa zamani hazina nafasi ya kutuangalia kwa kuamini kwamba wauni tu hao, wauni tu hao.
Sure.
Lakini kwa namna ambavyo tumetoka kule mpaka tulivyo sasa hivi, wameamini kwamba huu gari ambao unakuja nyumbani, haya masomo ambayo anasoma mtoto wetu yametokana na huu mziki. Wakae pale mbele waone shughuli ambayo sisi tunaifanya ambayo inazifanya familia nyingi zinafurahia matunda yetu. So nimetamani iwe hivyo na nadhani hili swala nitalifikisha kwa wenzangu pale mbele pale kukae watoto wetu tu au mama zetu tu ambao tunataka tu familia yetu zote zione namna ambavyo tulikuwa tuna struggle mpaka hii leo tunasherehekea haya mafanikio ya Bongo Flava. Kama mlikuwa mnakula vizuri, mnasoma vizuri, basi ni kwa sababu ya hii Bongo Flava.
Karibuni waandishi wa habari. Na maswali?